Aliyenitangulia ambaye ni Pastor Waweru alifundisha kuhusu ufufuo. Kafundisha kuhusu mama mmoja, mama mjane, mtoto wake alikuwa amekufa, mwisho mtoto akafufuliwa. Mahali penye nilikuwa nilisema huyu ako katika ulimwengu wa roho kabisa, na ameona message yangu, na Mungu asifiwe sana. Mkesha wa leo ni zaidi ya wiki 3 nimetangaza itakuwa ni mkesha wa ufufuo. Tamanio la moyo wangu, kila mtu angalie ni mambo gani yamekufa katika maisha yake. Kila mmoja angalie tu ni mambo gani yamekufa katika maisha yake. Labda wewe ni mchungaji, labda wewe ni mfanyabiashara, labda wewe ni mwimbaji, labda wewe ni engineer, ama wewe ni driver. Kuna maono ulikuwa nayo, but sasa hauongelei. Ina maana ya kwamba yamekufa. Ulikuwa na matumaini ya kufanya mambo fulani, leo hii hata hauna mawazo. Ina maana ya kwamba yamekufa. Lakini usiku wa leo Jehova amenipatia hii nafasi kukutangazia kwamba ijapokuwa mambo yako yamekufa, ijapokuwa umekosa matumaini, kuna kufufuliwa. Na Mungu asifiwe sana. Mambo mengine yametokea kwako si kwamba ni mpango wa shetani. Mambo mengine yametokea kwako si kwamba ni mpango wa shetani. Mungu anataka kukusongesha level nyingine. Nimesikia mwimbaji mmoja ameimba, vile alivyoruhusu mateso yaingie kwako, ndio vile ataruhusu heshima iingie. Vile alivyoruhusu magonjwa yaingie kwako, ndio vile ataruhusu uponyaji uingie. Na Mungu asifiwe sana. Namuona mtu mmoja rafiki wa Yesu. Na usiku wa leo natamani watu watengeneze urafiki na Yesu. Sukuma mtu mwambie tengeneza urafiki na Yesu. Sukuma mtu mwambie tengeneza urafiki na Yesu. Na Mungu asifiwe sana. Na ukiwa umekaa na jirani unaona ni kama anakuangalia, kama muendanishi pamoja, unaweza ukatoroka huyo jirani. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mtu anaitwa Lazaro, alikuwa rafiki wa Yesu. Lazaro alipokuwa rafiki wa Yesu, siku moja matatizo yakaingia ya magonjwa. Lazaro alipokuwa anaugua, rafiki yake Yesu hakumtembelea. Lazaro akawa hali mahututi, rafiki Yesu hakumtembelea. Lazaro akakufa, Yesu hakuenda kwa matanga. Kuna watu wanaweza angalia mpaka waanze kujiuliza ni rafiki mgani huyo. Na ukweli watu waliangalia wakasema ni rafiki mgani huyo. Na kumbe mpango wa Mungu si kama mpango wa mwanadamu. Na Mungu asifiwe sana. Kuna kipindi unaweza kuwa unapitia mpaka uangalie uone kali kwamba Yesu amekuacha. Maombi unaomba haiendi. Kuna sababu. Mungu anataka uwe na ushuhuda. Na Mungu asifiwe sana. Yesu alipokutana na sister ya Lazaro ambaye ni Martha, akamwambia ungelikuwako rafiki yako hangelikufa. Napenda sana mwanaume Yesu ni mwanaume wa wanaume. Na Mungu asifiwe sana. Alisema analala. Na Mungu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho hapa kuna wafanyabiashara lakini inalala. Hapa kuna matajiri lakini utajiri imelala. Hapa kuna malandlord lakini landlord umelala. Na Mungu asifiwe sana. Hakujapatikana mtu wa kuamsha utajiri wako. Hakujapatikana na mtu wa kuamsha biashara yako. Kuna watumishi wa Mungu mahali hapa, lakini utumishi unalala ndani Siku ya leo kuna mtu anafufuliwa. Siku ya leo kuna mtu anaamshwa. Amen. Kama unanipata, patia Yesu anaweka makofi mazuri. Kuna uwezekano katika jamii yenu kumepatikana na watu wamekushauri mpaka wamesema wewe kwisha. Isikujalishe. Kuna uwezekano katika jamii yenu kuna watu wamepatikana mpaka wamesema ile wakati ungelifaulu ilipita. Kuna uwezekano katika jamii yenu watu wamesema ile wakati ulingenunua ploti ilipita. Nataka nikuhakikishie bado, vile wanakuona kuna mahali unaenda, vile wanakuona kuna mahali unaenda. Na Mungu asifiwe sana. Martha akaambia Yesu, ungelikuwako rafiki yako hangelikufa. Kuna watu wanaweza wakakushauri wasema hata wakati ungenunua ploti ilipita. Sasa angalia umeanza school fees secondary. Na Mungu asifiwe sana. Wakati ungelioleka ilikwisha. Angalia sasa hivi umezalia kwenye watoto wawili. Hao ni wanadamu wanasema. Mungu hajasema. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu mpaka ukiangalia ndani ya kioo, mi sura mbaya hii nitaoleka na nani? Mi sura mbaya hii nitaoa nani? Hiyo ni ya mwanadamu. Sikiliza rafiki, Yesu anasema namna gani? Yesu anasema ni kulala, na yule analala lazima ataamshwa. Nasema siku ya leo kuna mtu ataamuka. Siku ya leo biashara ya mtu itaamuka. Na Mungu asifiwe sana. Yesu akamwambia Martha, nilikwambia ukiamini utaona utukufu, na ndugu yako atafufuka, na kifo cha ndugu yako si kifo cha mauti. Na Mungu asifiwe sana. Kuna matatizo yanaweza kukupata, si matatizo kwa sababu umetenda dhambi. Matatizo yanakupata kwa sababu Mungu anataka kukupeleka kiwango kingine. Mungu asifiwe sana. Akatembea pole pole, akauliza mumemzika wapi? Wakasema kuja twende tukuonyeshe. Alipofika pale, maandiko yanasema Yesu akalia. Watu wakashauriana wakasema, angalia vile alikuwa amempenda, ndio kwa sababu analia. But machozi ya Yesu alikuwa analia akisema, Mungu usiniwache, tenda jambo dakika ya sasa. Na Mungu asifiwe sana. Wakasema yote, yule si yule aliyemfufua yule, yule si yule aliyemponya yule kipofu, na yote Yesu anasikiliza tu. Wengine wakasema analia tu, alikuwa anampenda sana. Na Mungu asifiwe sana. Yesu akafika pale kaburini, akasema liondoeni lile jiwe. Martha dada yake akasema ananuka. Unajua kuna watu ushauri mpaka wengine wanasema sasa penye wewe umefikia usioe. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu ushauri wengine wanasema penye wewe umefikia usizae.
Ehe.
Na Mungu asifiwe sana. Mama mmoja namjua vizuri sana na nilimjua kupitia kwa senior. Mtoto wake last born akiwa na 21 years, mama Mkisii, Helen Machoka. Akakaa na mzee wake akasema, watoto wamesoma mpaka wamemaliza university, tunakaa hapa tunaboeka, tuzae ka mtoto kakutuma
Ka NSSF.
Ka NSSF, na wakazaa. Willis, unataka kuoa na unasema umefika mwisho. Mungu hajataka. Najua mtanichukia, lakini mambo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Na Mungu hufungua njia pasipo na njia. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuna washauri watakuja waseme, kai, na huyu mzee anaenda kliniki, na huyu mzee anataka kuanza kulipa school fees. Alitoka wapi? Alitoka wapi ni kijana? Ama ni mzee? Ni mzee ama ni kijana? Ni mzee. Basi ni mzee ama ni kijana? Mwambie kijana ulikuja mkesha. Umekaa sana unalala.
Karibu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa watu wanaweza wakakushauri, wakati ungelijenga nyumba ilikwisha. Wakati ungelienda Amerika ilikwisha. By the way, baraka hazina umri. Na Mungu asifiwe sana. Mimi najua Willis anaweza akasikia uchungu, lakini kwa sababu anajiita mzee. Willis, sasa ni green card nataka nikupatie wewe na mke wako mwende Amerika. Mtaenda? Eh? Imelda, mtaenda? Wacha kuangalia mzee, Imelda ni wewe. Wataenda? Wataenda. Na si wamezeeka sasa, wanaenda wapi? Si wawache watoto wao waende. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Wakasema angelikuwako Lazaro angelikufa. Ondoa jiwe, akasema ananuka. Maana tangu tumzike sasa imepita siku 3, huyu ananuka. Yesu akasema utaona utukufu na ndugu yako atafufuka. Nampenda sana Yesu. Walipoondoa jiwe, alipaza sauti akasema, Lazaro, Lazaro! Njoo. Lazaro akatoka kaburini. Lazaro alipotoka kaburini, Yesu hakung'ang'ana kumfungua. Wale walimfunga ndio wale aliwaambia fungueni yeye. Nasema kuna watu wamekufunga, watakufungua wenyewe. Waliokufunga watakufungua wenyewe. Waliokufunga watakufungua wenyewe. Kuna watu wamekufunga usifanikiwe, watakufungua wenyewe. Kuna watu wanaishi maisha yale ambayo sio yao. Wacha kuniambia bishop, niliwekwa kwa chupa, kachupa, kachupa aka, kachupa na kaburi. Mtu anatoka kwa kaburi unaniambia kachupa, mtungi. Mama, uliona ile uchawi ilitoka. Mungu si kama mwanadamu. Nikatuma mama yule na mandugu zake na wengine wote kwenda muingie kwa maombi. Hata Pastor Jacqueline kwenda muingie kwa maombi. Katuma mpaka mama Lydia kwenda muingie kwa maombi. Wakaingia kwa maombi hapa. Wakiwa kwa maombi hapa, mimi niko kwa maombi kule. Pastor akaona maono. Kijana anatapika panya, anatapika chura, anatapika, anatapika. Sasa akauliza mama Lydia, hii maono ninaona ni gani? Kufika kule juu ile mambo ya pastor ameona ndio ile ilitolewa. Panya, sijui ilikuwa na nini nyingine. Kijana amewekwa hiyo maroho. Kuna Mungu mbinguni. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu hufundisha watu maneno. Mungu hufundisha watu maneno. Haijalishi kuwa walienda kwa mganga wapi. Haijalishi kuwa ni madhabahu gani waliinua kwa maisha yako. Unajua nyinyi mnaangalianga mnasema ni drama. Mrs. nani simama? Mrs. Asmani. Ukiuliza Asmani maswali alikuwa anajibu. Si network ilikuwa imepotea. Na tulipoomba hapa anajibu maswali ama ajibu? Sasa ni Mungu gani mnataka? Kwanza wale wasee wamecheka sana ndio hawajibu maswali. Sasa mnaangalia Pastor Waweru na Pastor Johnston. Ni huko nyuma walicheka. Na Mungu asifiwe sana. Wanaolala waseme amen. Ufufuo utafanyika. Kuna watu wameoneka lakini wanakaa kama dada na dada, ndugu na ndugu. Network wengine ilipotea. Nasema urejesho ifanyike. Ufufuo ifanyike katika jina la Yesu. Kijana wangu mmoja ameingia kwa ofisi akiwa na sister yake na mke wake, nikamwambia kwa sababu wengine walikuwa wanatembea wanasema hata siku hizi Ningejua tu nisingelioa, ningelikuwa peke yangu nikipata 500. Ako wapi huyo kijana? Si ndio ule? Alikuwa nani anawasa hiyo? Yeah? Toa sauti kama mwanaume. Yeah. Mambo yale amewasa kule, anakuja anamwambia kwa ofisi. Leo, jana. Ni mashetani yameingia. Ukipata mtu anaanza kufikiria kwa nini nilioleka, kwa nini nilioa, ni mashetani yameingia. Hiyo ndoa inatakana ifanyiwe ufufuo. Watu wafufuliwe. Watu wafufuliwe. Mwingine ndiye amefika umri ya kuoleka na anakiba hapo. Miaka 28 ati sijui nani ataniona hii miaka. Ndio umekomaa sasa, umefika mtu wa kuoleka.
Wa kuosha mzee miguu.
Wa kuosha mzee miguu.
Hallelujah.
Inamaanisha ya kwamba umewekwa kwa kaburi, lakini nasema utafufuliwa. Nasema utafufuliwa. Kuna mtu atafufuliwa leo hii.
Ndio.
Sasa Lazaro alipofufuliwa, alipakia pale, aliondoka. Mimi nataka watu waondoke leo waanze kuangaza. Baada nuru yao imefika, wamefufuliwa. Ondoka uangaze, ondoka uangaze. Stori ya Lazaro, Yohana 11, soma yote. Na ukienda shortcut soma kuanzia 35 mpaka 44. Na Mungu asifiwe sana. Lakini nisomee Zaburi 60 mstari wa kwanza. Mtu aondoke aangaze, maana amefufuliwa. Tukimaliza maombi utoke uangaze. Tukimaliza maombi utoke uangaze. Uanze kutangaza biashara yako. Uanze kutangaza uinjilisti wako. Uanze kutangaza injili ya Yesu Kristo. Kuna mtu amefika hapo nisomee.
The book of Psalms chapter 60 verse 1.
Inasemaje?
Ewe Mungu, umetutupa na kututawanya.
60 verse 1, 60. Isaiah. Nimesema gani? Psalms. Isaiah. Yeah, Isaiah 60. Mstari wa kwanza.
Kitabu chake cha Isaiah 60 verse 1.
Aha.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen. Amen. Mimi husema wakati mwingine ukitaka uielewe vizuri, iweke kwa kabila ya kwenu. Si kila mtu ana kabila ya kwao. Iweke kwa kabila ya kwenu. Number 1, nimekuambia kwa kaburi utatoka. Na umetoka. Na umetoka. Ya pili inayofuata, ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Na utukufu wa Bwana umekuzukia wewe.
Aha.
Nipate mtu aseme kwa kabila ya kwao ninatoka. Na nitaanza kuangaza kutokea leo. Kuna watu hawaelewi. Kuna watu hawaelewi. Hebu kuja mama wa yellow huyo. Ni msichana ama ni mama? Msichana kuja. Umekuja na nani? Ha? Ha? Pastor huyo. Pastor huyo. Una miaka ngapi? 22. Boyfriend wangapi? Eh? Eh? Hauna hata kamoja. Hata kale una chat nako. Na Mungu asifiwe sana. Ana miaka 22 na ana boyfriend. Kuna mzee hapa. Aniambie huyu anatakana fanya aje?
Atumwe kwa anti.
Oh, sasa oh yeah, mzee si lazima mzee wa ndefu. Ila anajua mambo ya kiuzee. Atuma wapi? Nini huko?
Aangazie huko. Angazi huko.
Eh?
Angazi huko.
Atumia lugha mzuri dikoni. Atuma afanye nini? Aenda angaze huko.
Tutaongea siku nyingine. Na Mungu asifiwe sana. Anatumwa, by the way, sasa utapata wasee wanaulizana na huyu kijana kuja, wewe ni kijana, wewe si mzee. Huyu kijana hatujawahi muona hata na girlfriend. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wanachukua kijana mwingine kama huyu. Yule anakuanga chapu chapu.
Yule umemuona
Wewe ni msama, wewe ni kijana. Wa watoto wangapi? Lakini una mama. Yes. Wife ama mama. Na kuanga tu hivyo, lakini mapepo itaenda. Unajua sasa watu wote nakuanga tu hivi. Chini haiko kasi hapa. Hapa iko kasi. Sasa tutachukua huyu tumwambie atembee na nani? Na huyu.
aenda mwangazie.
Aenda amwangazie. Na sasa huyu akiona wewe bado umesileki, kile kinafanyika, wanachukua msichana. Wanachukua msichana yule ambaye msichana machachari. Yule hana uoga, yule anajua drama ni nini. Na Mungu asifiwe sana. Purity kuja. Na Mungu asifiwe sana. Sasa huyu ana train nani? Ana train huyu msichana. Na labda hata huyu msichana ni rafiki ya nani? Ya huyu. Lakini juu wanataka kuinterview huyu mtu akoje, sasa huyu anatoroka. Si utoroke. Anawawacha wakiwa wangapi? Alafu sasa si wewe changamka. Haya, tukae chini. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Purity atachangamka, akishachangamka huyu akiwa serious aanze kukaribia Purity, Purity atamchallenge amwambie ngoja kidogo nakuja, na atoka aende. Asema ya, hiyo ni fish. Na sasa kama huyu, unajua ninafundishanga na mimi ni daktari asiyejua kuandika na kusoma. Wamama lazima mjue watoto wakiwa na miaka miwili mitatu, huyu mtoto ako sawa ama hayuko sawa. Wamama mnajua hiyo? Wale wamama wanajua hiyo, wainue mikono juu. Mtoto kijana. Imelda, hujajua hiyo? Yeah. Sasa mama, wewe utasema ati unaingia kwa nyumba na yule mke wako, mnafunga mlango. Usifikiri ati mama hajui ni kitu gani mnaenda kufanya. Mama anajua kwa sababu alikukagua ukiwa mdogo. Akajua. Na Mungu asifiwe sana. Sasa huyu Purity atapeleka ripoti aseme kai, huyo si mtu. Na kwa sababu gani? Wakati anamgusa atasema wewe wacha hiyo ujinga yako na atoroke. Na Mungu asifiwe sana. Sasa watasema ondoka uangaze, lakini siongei mambo ya vijana na wasichana. Naongea mambo ya utumishi wako. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mtumishi. Leo hii ninasema nuru yako imekuja. Ondoka uangaze, ondoka uangaze. Usiogope. Namba 1 na kutoka kwa kaburi. Katika ulimwengu wa roho mimi kuna watu nimefungua. Ile imebakia nataka uone tuna macho hapa hivi. Lakini ingine yote ninamaliza. Na Mungu asifiwe sana. Wanaolala waseme amen. Na Mungu asifiwe sana. Ondoka uangaze. Ondoka uangaze, nuru yako imefika. Wakati wako wa kuangaza umefika. Wakati wako wa kubarikiwa umefika. Wakati wako wa kuinuliwa umefika. Sijui kama utabarikiwa ukiwa umekaa. Lazima uondoke. Na Mungu asifiwe sana. Hata kama wewe ni mfanyabiashara, lazima utembee. Utanunua njugu. Utanunua njugu hapa. Utanunua njugu hapa. Tena bado atarudia kwa hao watu kesho mpaka aanze kuuza. Na Mungu asifiwe sana. Na mwingine atakuja hata na kanguo kadogo. Mama, aka katatosha mzee wako. Wewe umewahi kununulia mzee wako nguo ndogo kweli? Hii itakutosha. Cowboy, chukulia na chukua na yako. Na yako hii inafanana na yetu. Alafu mama ananunua. Wao wanasema mjinga anauza nguo ya wanawake na wanaume. Pesa itakuwa hiyo. Ondoka uangaze. Nuru yako imefika. Na Mungu.
Asifiwe sana. Ukisha uondoke uangaze, ndio watoto wa watu waliokudharau watakuja kwako ukiinama. Hata kama hakuna mtu aliyekuwa anapita kwako, watakuja kwako wakiinama. Nasema baada ya kufufuka watakuja kwako wakiinama, watakuja kwako wakiinama. 14 inasemaje? 14 inasemaje?
Mstari wake wa 14.
Yes.
Na wana wa watu wale waliokutesa,
Weka kwa kabila ya kwenu. Akisoma kwa Kiswahili, we weka kwa kabila ya kwenu. Na abana b'abantu bakutesanga. We, malizia kusoma mama.
na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu.
Yes. Yes. Wachia hapo. Wachia hapo tu. Kuna watu wameteswa hapa. Labda ulikuwa chini ya mchungaji akakutesa sana. Labda ulikuwa chini ya bosi fulani akakutesa sana. Labda ulikuwa chini ya ndugu yako akakutesa sana. Maandiko inasema na wana wa watu waliokutesa watakuja kwako wakiinama. Ati hata kama mtu hakuwa anapita karibu na wewe, wataanza kupita karibu na wewe. Na ndio mimi husema using'ang'ane, umepata 100 atunanua credit ya 30 bob kupigia watu ati mumeninyamazia, mumenitupa. Nonsense. Nibariki mimi. Nibariki mimi. Nibariki mimi. Mungu akubariki. Wenyewe utaona wakikutafuta. Namba ya fulani nitaipata namna gani? Fulani anaishingi wakati upande gani? Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Napigianga bwana yangu simu alinikataa, hata sikuangi simu. Acha kuhangaika na simu. Omba tu Mungu nibariki.
Amen.
Utaona Mungu mwenyewe akirudi.
Amen.
Naweza kujako kuona watoto.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana. Unasema watoto ni wangu, utakuja kuwaona tu. Nikuje jioni ama asubuhi.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Ndio.
Ikifika asubuhi na nilikuwa na shughuli, naweza kuja jioni jioni ama nitakosa mahali pa kulala. Waliokutesa watakuja wenyewe, waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Na Mungu asifiwe sana. Ufufuo ukifanyika utatafutwa. Sasa sikiliza vizuri. Martha aliambia Yesu, Lazaro ananuka. Ukweli uongo? Na anamwambia ungelikuwa angefanya namna gani? Angekufa. Lakini unataka uniambie wakati Lazaro alifufuka, Martha hakutembea na yeye? Tafuta Yesu, wachana na wanadamu. Wachana na wanadamu, tafuta rafiki Yesu. Atafufua biashara yako, atafufua ndoa yako. Ai? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ati hata kama mtu hakukuwa anapita kwako, wataanza kukutembelea.
Amen.
Na by the way, kuna watu hapa wana experience. Angalia ile wakati ulikuwa na vitu, ulikuwa na marafiki wengi sana. Walikuwa wanapitana tu. Na wewe chai kwa thermos tu, masoda, sijui nini na juice.
Na juice.
Wakati viliisha. Sasa ukitaka warudi, using'ang'ane kuwapigia simu. Ng'ang'ana vilivyokuwa kwa mikono yako virudi.
Amen.
Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Yes.
Na kama kuna mtu ako nje na si security wa hapa, aingie ndani. Kando na mchungaji huyo Pastor Dani. Na Mungu asifiwe sana. Mtu mmoja mpe Yesu anaweka makofi mazuri. Siku wasalamia tu kwa heshima. Utaitwa mji mkubwa. Umundu munene.
Mtu mkubwa. Haleluya! Haleluya! Usisahau, na hiyo Bible inasema na hapo hapo utanyonya matiti ya wafalme.
Matiti.
Mnajua mimi na Senior tumeenda mpaka kwa kina Kalonzo. Mimi na huyu Senior tukalala huko.
Kalala huko.
Walichinja mbuzi.
Kabisa.
Mimi ndio nakula mbuzi peke yangu. Na wamechinja mbuzi, matumbo ikahapo, choma ikahapo, fry, mwanadamu mwikombe la sawa hivi ndio kakitaya. Na Mungu asifiwe sana. Baada ya sister ya Kalonzo alikuwa anaitwa nani? Kanini?
Wausi.
Wausi. Wametembeza kwa hospitali zote, spine cord imekataa. Alipoingia Holy Power tukiwa tushauriane, alipona. Mimi huona Mungu. Barikiwa sana. Sikusifu. Kuna msichana ile mimi niliombea nikatoa mapepo. Alikuwa msichana anafanya kwa duka ya Pisumulu, ombea adui yako. Akawa mwimbaji. Nilipomwambia ninakualika ukuje utuimbie hapa, aliniambia Bishop, utakomboa taksi, alafu vijana utawalipa 15,000, alafu yangu utalipa 10,000.
Taxi. Utalipa vijana.
Akasema ni sawa, nitakutwangia simu. Mimi niko kwa madhabahu hapa, ninatoka hapa hata sina shilingi 1,000. Wewe kukuja kuimba ile kipawa Mungu amekupatia nilipe. Kwenda huko. Sio siri. Sio siri. Siri ni mshahidi wa kutosha. Na sio yeye peke yake. Na Mungu asifiwe sana. Siri alisema yule dada anasema yeye ni kazi ya Mungu. Watu wa Mungu mjue tu yeye amefanya kazi ya Mungu na hajakuja na gari yake, na hata kama ni gari yake ameweka mafuta. Na Mungu asifiwe sana. Yule mtu, na nimekuwa nikiambia wachungaji, nimekuwa nawaambia juzi, mimi niliitwa na Mungu. Mimi ukaa kwa ofisi asubuhi nitaonana na watu zaidi. Si leo watu wameingia kwa ofisi. Asha yule aliwaleta walikuwa wapi? Walikuwa kama watu wangapi? Ya? Kama 20. Chele peke yake ndiye ameleta 100, akasema hii 100 alitumwa na rafiki yake. Pelekea bishop hii zawadi. Wengine wote yule ameleta pesa, niambie mimi nimeleta pesa kwa ofisi. Mimi nilitumwa na Mungu. Na mimi nitalipwa na Mungu. Niko na mtu Amerika haipitangi mwezi kama hajatuma pesa kwa simu yangu, na ni pesa hii. Yule mtu amenunua vyombo ya 88,000 hayuko Kenya. Na in fact mimi nilinunua vyombo nilikuwa ninatumia hapa. Kiona mke wangu ni mshahidi. Walinunua mpaka wakaweka kwa gari taxi wakaleta hapa. Surprise kwangu. Na Mungu asifiwe sana. Maandiko hayasemi uongo, maandiko yanasema ukweli. Ukinyenyekea na uombe Mungu, waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Heshima. Amina. Amina.
Nimependa sana ushuhuda wa mke wa Victor, not Victor, Eric. Amesema wameniona. Na ukweli mimi nimeona Eric akitembea kwa mguu. Nimeona Eric akienda na gari. Si vile Mungu alimuinua Eric, anaweza akakuinua wewe. Na Mungu asifiwe sana. Hapo ndio mimi husema tumia yule Mungu ameinua yule mtu naona. Huyu Mungu ameinua huyu mtu akamtoa chini akamweka juu. Si ataniinua na mimi, na kwa imani na kuinua. Wacha kusumbukia
Ya ulimwengu.
tafuta Bwana Yesu. Yesu ni mambo yote.
Ukimpata Yesu.
Haleluya! Ukimpata Yesu umepata.
Upande wa chakula.
Hata usiseme.
Amen.
Haleluya. Nimekuambia mambo mangapi? Ya kwanza, utolewe kaburini, ufufuliwe. Wewe unajua ni kitu gani? Ufufuliwe.
Ya pili nimesema ondoka uangaze. Namalizia na ya tatu na tuingie kwa maombi. Ya tatu, hautapanda mizabibu akala mtu. Hiyo leo kwisha. Ehe.
Watapanda mizabibu na kula matunda.
Watapanda mizabibu Na kula matunda. Watapanda mizabibu na kula matunda. Twende tu.
Mstari wa 22. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake.
Yes.
Hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu.
Amen.
Na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Kuna watu hawajawahi furahia kazi ya mikono yao. Akipata pesa hospitali, akipata pesa safari ya matanga, akipata pesa mkora ametokea. Watu hawajafurahia kazi ya mikono yao. Lakini siku ya leo ninaenda kukutoa kwa kaburi na utafurahia kazi ya mikono yao. Aliye kama wewe. Naomba viti viende kando. Hakuna Mungu wa uso. Hakuna baba na mama aliye kama wewe. Hakuna Mungu wa uso. Amen. Tukiwa tumesimama tu hivyo, ninaomba mtu asiende mbali. Naomba ukiwa umesimama tu hivyo, naomba ukiwa umesimama hivyo. Msichana yetu ametubariki, ila uko nayo kwa mfuko ya Yesu ni Baba. Semeni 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 Yesu ni Baba. Mambo mengi umenitenda. Mambo mengi umenitenda. Mambo mengi Ambia Jehova, bila wewe sitaweza. Moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakuhitaji. Niondolee laana, niondolee mahangaiko. Fungua tu kinywa chako, ingia kwenye maombi, mwambie Jehova, usiniache Jehova kwenye mateso, usiniache Jehova kwenye kilio. Nimedharauliwa vya kutosha, nimehangaishwa vya kutosha, nimechukiwa vya kutosha. Fungua kinywa chako, fungua tu kinywa chako, mwite Bwana. Ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda, anaweza mambo yote, anaweza mambo yote. Oh, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna daktari wa madaktari kama wewe, hakuna mfalme wa wafalme kama wewe. Kule nyuma ingia kwenye maombi, kule nyuma ingia kwenye maombi, mwite Bwana, mwite Bwana kutende jambo. Kuna jambo linaenda kutendeka, unaenda kufunguliwa, unaenda kuinuliwa, unaenda kurejeshewa chochote, chochote kilichopotea. Asha wako wapi? Asha saidia pande hii, Asha saidia pande hii. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anarejeshewa, kuna mtu anarejeshewa, kuna mtu anarejeshewa kila aina ya madhabahu. Oh, Jehova akusaidie, Jehova akusaidie. Fungua roho yako, mwambie Jehova, niko hapa, nirejeshewe, urejeshewe pesa zako, urejeshewe kazi yako. Oh, mwite Bwana, mwite Bwana, mwambie tu Bwana, sitaweza, sitaweza, naomba nifufuliwe, naomba nifufuliwe, naomba nifufuliwe, naomba nifufuliwe. Ingia kwenye maombi hapo umesimama, mwambie tu Bwana, ninaomba, ninaomba kufufuliwa, ninaomba kufufuliwa, ninaomba kufufuliwa. Ingia tu kwenye maombi, mwambie Jehova, ninaomba kufufuliwa, ninaomba kufufuliwa. Kila aina ya minyororo ya shetani inaenda kukatika, minyororo ya shetani inaenda kukatika, madhabahu ya kwenyu inaenda kukatika, inaenda kukatika, inaenda kukatika, unaenda kuinuliwa. Oh, katakata yote, katakata yote, kila aina ya minyororo, kila aina ya madhabahu inayozungumza kinyume na maisha yako, katakata yote iondoke. Walikuweka kwa kaburi, leo unaondoka, leo unaondoka kwa ile kaburi uliwekwa ndani, leo unaondoka kwa ile kaburi uliwekwa ndani, leo unaondoka. Nasema unaondoka, nasema unaondoka, nasema unaondoka, nasema unaondoka. Prayer! Oh, angusha hiyo madhabahu, angusha hiyo madhabahu, angusha hiyo maugonjwa, angusha hiyo umasikini, angusha hiyo ndoto mbaya. Katakata yote, katakata yote, katakata yote, katakata yote, katakata yote, katakata yote, laana ya kwenyu, maugonjwa yote, mazingaumbwe yote, falme za shetani, falme za shetani, ndio hizo zina vunja yote, vunja yote, vunja yote, vunja yote, vunja yote. Kule nyuma vunja, vunja laana, vunja ya kwenyu, kataa hiyo ya kwenyu yote, kataa hiyo ya kwenyu yote, kataa hiyo yote, katakata yote inakwenda, katakata yote inavunjika, katakata yote inavunjika. By power, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya umasikini, kila aina madhabahu, katakata yote, katakata yote, yoyo imekamatwa, yoyo imekamatwa, yoyo imekamatwa, yoyo imekamatwa, yoyo imekamatwa, imekamatwa, imekamatwa. Nasambaratisha yote, nasambaratisha majini, nasambaratisha majini, nasambaratisha laana, umasikini yote, nasambaratisha yote, laana yote, nasambaratisha yote, nasambaratisha yote, nasambaratisha yote. Oh, nasambaratisha, nasambaratisha uganga wote. Oh, natuma moto, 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 nasambaratisha yote, nasambaratisha yote. By power, by power, tuma moto, tuma moto, tuma moto, Kutosha, umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Katakata hiyo madhabahu, katakata hiyo magonjwa, katakata yote iondoke, katakata hiyo madhabahu, katakata hiyo yote katika jina la Yesu. Laana za kwenyu, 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 kata zote, kata yote, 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 angusha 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 yote. Oh, oh, neema ya Bwana, neema ya Bwana inatosha. Waliofungwa wafunguliwe, waliofungwa wafunguliwe. Kila aina ya minyororo ya shetani tunakatakata yote, makaburi yote, magereza yote, makaburi yote tunawaondoa kwa magereza yote, tunawaondoa kwa makaburi yote, tunawaondoa kwa magereza yote. Oh, by power, katakata yote, kata yote. Oh, umehangaika vya kutosha, umeteseka vya kutosha, umeondoka kwa kaburi. Naomba uangaze, naomba uangaze kwa biashara, angaza kwa ndoa yako, angaza kwa ndoa yako, angaza kwa huduma, angaza kwa huduma, angaza kwa huduma, angaza. Vizuizi ng'oa, vizuizi ng'oa, vizuizi ng'oa, vizuizi ng'oa, vizuizi ng'oa, vizuizi ng'oa. Asante Bwana, asante Yesu. Mwambieni tu Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Kuna watu wamefunguliwa, mwambieni tu Bwana asante. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Kamata yote, kamata yote, kamata yote, kamata yote. La, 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 la. Yes, weka huko nyuma tu, weka huko nyuma, weka huko nyuma. Oh, uko mateka na umekamatwa. Piga nduru, piga nduru, mko mateka. Piga nduru, mko mateka. Piga nduru kubwa. Moto, mtu aseme moto, mtu weka moto, weka moto, weka moto. Fire, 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 chomeka, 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 choma yote, choma yote. Yes. One by one.
Kamata anga ya mapepo na amrisha sasa. Moja, tisa, mbili, tisa, tatu, tisa, nne, tisa. Funguliwa kwa jina la Yesu na Mungu aliye hai. Yesu Yesu Kristo. Pokea uzima na afya katika maisha yako. Amen. Kila roho na kila falme zishindwe. Patia sadaka makofi mazuri. Huku kako sawa. Wewe uko wapi hapa? Kuja hapa, hii bado. Leta hapa. Leta hapa. Uko wapi hapa? Niangalie vizuri.
Anataka kukugonga.
Haya. Ehe. Ehe, tunaachilia moto wa Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naachilia moto wa Yesu.
Katika
Naachilia moto wa Yesu. Roho ya vita. Achilia moto wa Yesu. Achilia moto wa Yesu. Achilia moto wa Yesu. Achilia moto wa Yesu. Tuvunje kila roho. Kila falme.
jina la Yesu.
Vunja kila falme.
Katika jina la Yesu.
Yes, chomeka. Chomeka kwa damu ya Yesu. Chini ya moto. Chini ya moto. Fire in the fire. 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 Ehe. Ehe. Ngamia hapo. Ngamia hapo. Ukamate. Ehe. Ehe. Simama kama na uwezo bado. Simama. Simama. Simama kwa miguu kama na uwezo. Simama. Simama. Ehe. Iko roho hapa ina nguvu. Yes, chapa.
Miguu. Jina la Yesu mwana wa Mungu. Toka.
Mwambie simame.
Toka. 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 Pepo mchafu.
Wacha simame, wacha simame.
Yes. Toka.
Wacha simame, wacha simame.
Simama.
Fungua hiyo leso.
Fungua hiyo.
Simama. Simama.
Yes. Yes.
Malizana naye.
Ndio. Haya, simama tuone. Simama, simama. Tunataka uondoke. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Unakaa ndani mwake. Hiyo roho, chukua mizigo. Shika hiyo mizigo. Ehe. Pande ile. Yes. Kila upande moto wa Yesu. Rudisha hapa, rudisha hapa. Rudisha hapa, ifanye sarakasi yote. Maliza. Fanya yote ambayo uliitiwa. Yes. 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 Shika nguvu kabisa.
Hiyo ya nyoka hiyo.
Tumekamata kila anga ya mashetani, majini, mapepo. Roho iliyotumwa inakaa ndani mwake. Leo hii tumeikamata. Leo hii tumeikamata.
Katika
Nagoa kila falme. Nagoa kila falme. Majini mashetani. Ondoka.
Yes.
Nani angali ndani yake? Ongea sasa. Ongea. Na utakwenda. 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 Pepo usioongea. Leo utakwenda. Leo utakwenda. Achilia maono ya huyu msichana. Achilia maono ya msichana. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Achilia maono yake.
Kwa
Achilia maono yake. Achilia moto wa Yesu. Achilia moto wa Yesu. Achilia moto wa Yesu. Achilia maono yake. Achilia. Yes. Achilia, achilia maono yake.
hiyo ni majini.
Majini mashetani.
Hiyo ni majini. Unaona?
Yes.
Onyesha vile mnafunganga.
Aha.
Onyesha vile mnafunga. Ya, mlifunga hivyo. Mmefunga hata hawezi akaoleka. Hawezi akaoleka. Yeah. Wewe tu ndio ulifunga. Yeah. Umekufa ama uko hai? Wewe uko hai ama umekufa? Ni wewe mmoja tu. Yeah? Wewe ni nani wake? Hiyo roho ya nyoka. Tembea kama nyoka.
Aha.
Tembea kama nyoka. Yes. Aya, chukua majini ya bahari. Chukua hiyo majini ya bahari yote. Chukua yote. Chukua yote. Chukua yote.
Yes.
Shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Piga nduru mkwende. Piga nduru mkwende. Piga nduru mkwende.
Naona hiyo mpaka inafanya pili.
Alafu ataoleka. Mnafikiri ataoleka? Hana hata boyfriend. Miaka ngapi? 22. Akiona vijana ni wasichana wenzake. Na kuna mambo yeye hufanya. Umeona akijifuruta. Pastor utakaa naye kidogo, utamuoji kwa ofisi kesho. Umuoji tutasikia vidole zake kuna mahali yeye hupeleka. Na kuna ndoto zile yeye hukutana nazo. But amefunguliwa.
Amen. Simama. Simama. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, msichana mikononi mwako, mpe amani kwa maisha yake, mpe ufahamu, mzingire na damu ya mwanao iliyotiririka pale msalabani.
Yes, Lord. Yes. Yes.
Kila hatua iliyo mbele yake afanikiwe, mahali atabisha afunguliwe.
Yes.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Amenyelewa na pastor. Amenyelewa na. Msichana. Msichana. Unaishi na nani? Kwako. Kaa naye kidogo, utamwambia kuna but tuonane na wewe kabla uende. Msichana, sema asante Yesu kuniponya. Sema asante Yesu kuniponya. Ndoto gani zile wewe ukutana nazo usiku?
Mimi nahangaika hapa sana.
Ah, imetosha, umefunguliwa.
Amen. Amen.
Umefunguliwa. Amen.
Amen.
Imetosha. Mahangaiko imeisha.
Amen.
Kwa kaburini ametoka.
Amen.
Amefunguliwa.
Umefunguliwa.
Umefunguliwa. Na huyo amefunguliwa. Umefunguliwa, simama. Wekwa huru kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, fungua maisha yake. Mweke huru, mtie nguvu. Muonekane ni Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Songa chini.
Piga nduru yote.
Tuko wengi, tuko wengi.
Nani ameuliza mko wangapi? Nani ameuliza? Nani ameuliza?
Mnanichoma.
Tumesema mko wengi, sasa tunakuchoma aje kama mko.
Toa hiyo kofia kwa kichwa. Toa hiyo kofia kwa kichwa. Haya. Pita pande hii. Wewe pepo, ninakuamuru katika jina la Yesu. Mko wangapi? Mko wangapi?
11.
11. Kazi yenu ni gani?
Watatu watatu.
Watatu watatu. Mnataka nini?
Kuna ya malaya, kuna ya magonjwa, kuna ya kujua, kuna mengi sana.
Ehe, ya malaya. Ingine? Ingine? Ehe.
Wakanifungia mkubwa wao ndio mniue.
Ehe. Mlituma na nani?
Tuliagana anti yake ndio asembele.
Okay. Nataka mshikane mikono mwende. Moja. Tatu. Simama, funguliwa.
Patia Yesu sadaka makofi barikiwa.
Amen.
Naomba tu hapo mahali huko ushike jirani yako. Muumba mbingu na nchi, sifa hizi zote utukufu zikurudie.
Bwana Yesu.
Wapendwa hawa mikononi mwako.
Jehova.
Naomba ufufuo katika maisha yao.
Oh yes.
Naomba waondoke na waangaze. Wafanyabiashara wako hapa, watumishi wako hapa, manabii wako hapa, wainjilisti wako hapa.
Bwana. Yes. Bwana. Yes.
Ninaomba Jehova waondoke na waangaze na wakatumika kwa nyumba yako.
Yes. Yes.
Tutakuinua, tutakuabudu na tutakutukuza milele.
Yes. Yes.
Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii, maana wengi wamekwisha kufunguliwa na wengi wamebarikiwa.
Asante.
Walioshikana mikono wote na ufunika kwa damu yako takatifu.
Bwana.
Unawajua vyema, unawatambua.
Yes.
Komboa jamii zao, komboa ndoa zao. Milango zote zilizofungwa Baba yangu kafungue.
Yes.
Asante Bwana kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Asante. Asante.
Tunakumbuka hata waliotarajia kufika na hawajafika.
Bwana Yesu. Yes.
Tunawazingira na ukuta wa moto.
Oh Jehova.
Kutana na hitaji la kila mmoja.
Bwana Yesu.
Wapendwa hao wote mikononi mwako.
Mungu wetu.
Kumbuka wazazi wao, kumbuka na watoto wao, kumbuka ndugu zao, kumbuka na dada zao.
Bwana. Yes. Yes.
Ukiwabariki na uwainue, tutakuabudu, tutakutukuza milele.
Bwana. Yes.
Sifa zote na utukufu zikurudie.
Yes.
Na ni katika Yesu tunaamini na kuomba.
Amen.